Nataka tukue watu wanadhifu, tukue watu wenye hekima na tukue watu ambayo wanasema kile wanaelewa, sio kile wanafikiria. It have come to my surprise that Bunge la Mwananchi ni sisi tunapigania haki, tunapigania usawa na tunapigania ukweli, lakini ni sisi ndio nambari moja kueneza uvumi, uongo na utapeli. Chuki pia nimesahau kuitangaza. Hapa hapa kwa bunge kuna mtu ambaye sasa amepata opportunity ya kupiga leadership ya bunge bila kujiuliza ni channel gani ilikuwa inafuatwa. Sometimes we need to think high. And where there is a mistake, we say here there was a mistake and this is how we correct it. And a mistake is not corrected by election, whether you like it or not. Nasema tena, narudia, kosa likifanyika haibadilishwi na uchaguzi, na pia si uchaguzi, inaitwa ubadilishaji wa serikali kuu. That one will not take you anywhere. Randere, as the president of Bunge la Mwananchi, want to tell you that the state visit ambayo ilifanyika, no bunge leader, and I repeat, no bunge leader alihusishwa, akaambiwa kuna mipangilio ya kuempower vijana kule State House. Kwa hivyo tuletee viongozi ama tuletee kikundi kutoka kwa bunge. There is none. And if there is one, come and tell me that huyu kiongozi alikupigia simu masaa kama hii na akakwambia panga vijana ukakataa. Hao ambao wanaeneza uvumi ya kwamba bunge leadership failed them, come here, we want to debate. And can you table your facts? That is one. I received a call at 6:01 in the evening and I rushed here. Nikawaeleza ya kwamba nimepokea simu, kuna watu wataenda State House. Sijui ni mikakati gani wamefata, sijui ni mpango gani wamefata, but naarifiwa ya kwamba kuna watu wataenda wapi? State House ama Ikulu. Kufika saa 3 na dakika 25 nilikuwa meeting na area MCA, nikatumiwa majina ya wale wanapaswa kwenda State House. Bwana Kim, nilikupigia nikakwambia unafaa kwenda State House. True? Hiyo ni kufuata rumors yenye nilisikia. Jina lako ilikuwa kwa list? Haikuwa. Na ni mimi nilimpanga nikamwambia kesho tunarauka saa 9. Wakati nilitumiwa list kufanya verification, I thought he was going. He was not going. Kumaanisha hata mimi sikuwa kwa mpango ya kupanga watu wanaenda. We ni nani ukuje uniseme bunge leadership failed you? You and who? You and who? That is number one. I was sent that list by 9:25 p.m. Hata jina ya speaker haikukuwa, na ni kiongozi wa bunge. Na kwa ile kikundi yenye ilienda, nazungumzia wale wenye mimi nilispearhead. Katika kikundi chetu tulitumia jina fulani yenye sijui ni ya kina nani, Moyo Patanisho, nasikia ni kikundi fulani hapa Patanisho. Mwenye alituweka kwa hiyo group sijui mpaka wa leo. Kwa hiyo group from number 1 to number 4 ni watu sijui ni sijaisikia. From number 6 to number 10 ni watu najua, ambayo some of them wametolewa hapa kwa bunge. Ni saa 3 usiku. We nilifaa kusomea hiyo list saa ngapi? Nilifaa kuja kwako nikusomee list ya kwamba hawa ndio wanaenda State House. So let's be factual. Kuna watu ambao walipewa ujumbe mapema na kiongozi.
Wewe tulia bro, ni nini mdomo mingi?
Endelea.
Jamii mingi zina watu, for example, Governor Siaya Orengo last month alienda State House na watu wake. Hakuna empowerment walipewa. Walipewa chakula, mchele na nyama na 2000 wakarudi.
Hawakuuliza.
Hawakupewa mambo ya empowerment. Mkisii juzi Friday, Thursday ameenda State House, Bwana Rais.
Wapi Mjaluo na Mluhya ambao wanaimba tutam hapa? Kwa sababu 5000 unakubali kuimba kwaya William Ruto. SHA ina benefit Aden Duale. Aden Duale ako na baadhi ya zahanati. Zahanati kwa sababu itawachanganya kwa Kiswahili, baadhi ya hospitali ambayo ni private ya kina Aden Duale. SHA Inakuwa proof one touch kwa sababu Aden Duale kuna share. Ndio maana William Ruto akamuleta kwa sababu ili SHA wazidi kubenefit wao. Aden Duale taaluma yake amesomea business, sio doctor, sio nurse, but amepelekwa SHA kwa sababu.